Nini kinafanya watu wa Mungu wahangaike?
What makes people of God suffer?
Kuna vitu wamevikosa.
There are things they're missing.
Na moja ya vitu ni maarifa.
And one of the things is wisdom.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
My people are destroyed for lack of understanding.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
My people, they're being destroyed for lack of understanding.
Maarifa ni nini?
What is understanding?
Wengi hawajui kwamba kuwa matajiri ni mapenzi ya Mungu.
Many do not know that being rich is the will of God.
Yaani hilo wengi wanasema ninamwamini Mungu atanitajirisha, lakini ndani yao hakuna ile hakika kwamba Mungu anataka mimi niwe bilionea,
That is, many will say, I believe God will make me rich. Inside of them, there is no assurance that God, He wants me to be a billionaire.
anataka mimi nimiliki ndege, anataka mimi nimiliki viwanda, anataka mimi niongoze mahali fulani.
He wants me to possess an egg. He wants me to possess industries. He wants me to lead.
Kama uko hapa wewe ni mfanyakazi, nasema hivi, pamoja na elimu ulionayo utapanda vyeo kupitia elimu yako, lakini kuna upako unakusupport,
If you're here and you're working, I say this, along with the education that you have, you get positions, but there's
Amen.
utaenda kuliko watu wa elimu pamoja na wewe.
anointing that is pushing. You will go farther than the rest.
Amen.
Watu wenye elimu na wewe hawataki kufanana na wewe,
People who are more educated, they do not have.
Yes.
lazima waache mbali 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 sana.
I must leave them afar.
Amen. Hosea 4:6.
Ndio
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
watu wangu fanya nini?
Wanaangamizwa kwa
Hawaangamii tu, wanaangamizwa.
Yes.
Wanaangamizwa. Neno kuangamizwa maana yake kuna kitu kinaangamiza, kuna kitu kinawaliza, kuna kitu kinakula vya kwao, kuna kitu kinawapa shida wao.
The word destroyed, there's something that is destroyed. There's something that is eaten. There's something that is eating what is yours. There's something that makes you suffer.
Sema amen. Hello. Hello. Sema kuanzia leo sitakubali kuangamia kiuchumi.
From today,
Sitakubali kuangamia kimafanikio. Sitakubali kuangamia kazini.
I will not agree to be destroyed.
Ngoja nikwambie, na nataka unisikize vizuri wewe uliye hapa na uliye kwenye TV unanisikiliza.
Let me tell you, and I want you to listen carefully.
Kama wewe ni mfanyakazi, unachokitaka utakipata.
If you're a worker, you will get what you want.
Na nataka hata kama ukitaka kuhamishwa kwenda wapi, nitakuhamisha.
Even you,
Ndio sasa, yes. Hata wengine mko hapa, umekuja ofisini, nataka kutoka mkoani, nataka hapa Dar es Salaam.
some of you are here, and they
Na wamesema uhamisho hakuna. Sema amen. Mimi naagiza mpeni uhamisho huyu.
and I will command for them to give it to you.
Utawaangalia nao waagiza hutawaona.
You'll not see the ones that I'm sending, but you will receive.
Lakini utaona uhamisho unakuja. Kama unahudhuria madhabahu hii,
If you attend to this altar,
utapandishwa cheo, utake adui atake asitake.
you will receive positions whether they like it or not.
Nataka uende mahali ambapo elimu yako watu wakikupima wanaona haifiti na mahali pale, lakini kazi unaiweza.
I want you to go further, but you can handle the things.
Hello? Mindset lazima ibadilike.
The mindset has to change.
Pigia Yesu makofi.